Unaambiwa kwamba Clatous Chota Chama ametajwa tena Simba Sport Club. Ametajwaje? Ametajwa kwenye nini? Kivipi? Basi ungana na mimi Sports Lady Rehema Kavishe ndani ya Dream Online TV. Lakini kabla sijakuletea undani zaidi ya taarifa hii, basi nikusihi tu kwamba hakikisha una subscribe. Chini ya video hii kuna alama nyekundu ama maneno mekundu yameandikwa subscribe. Hakikisha unayabonyeza mara moja. Baada ya hapo itakujia kengele, basi ibonyeze pia mara moja ili ku turn on your notification na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa zetu pale tu tunapoziweka. Nikukumbushe tu kwamba Simba Sport Club wana desturi ya kutoa tuzo kila mwezi kwa mchezaji bora, ambapo last time nikukumbushe tu alichukua Clatous Chota Chama and this time ametajwa tena katika kuwania tuzo hiyo, ambapo viungo watatu wameweza kutajwa katika kuwania tuzo hiyo, lakini pia kuna mshambuliaji ndani yake. Nikwambie tu kwamba viungo Mzamiru Yassin wa Tanzania, Clatous Chama wa Zambia na mshambuliaji MOSES PHIRI wa Zambia wametajwa kuwania tuzo ya mchezo bora wa Simba Sport Club mwezi Septemba 2022. Simba Sport Club imewataja watatu hao kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii mapema leo asubuhi Septemba 27 kufuatia uwezo mkubwa waliouonyesha katika michezo ya Simba Sport Club kwa mwezi huo. Taarifa iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii ya Simba Sport Club imeandikwa: hawa hapa ndio wachezaji wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa mashabiki Emirates Aluminium Profile Simba's Fans Player of the Month. Mwezi Septemba ni MOSES PHIRI, Clatous Chama na Mzamiru Yassin. Taarifa hiyo basi inatoa nafasi kwa mashabiki wa Simba Sport Club kuanza mchakato wa kupiga kura ili kumpata mshindi wa tuzo ya mchezaji bora kwa mwezi Septemba. Hii ni mara ya pili mfululizo kwa kiungo Clatous Chota Chama kuingia katika kinyang'anyiro hicho baada ya mwezi uliopita kutajwa kwenye orodha iliyokuwa na mshambuliaji Ousmane Sakho kutokea Senegal na kiungo Sadio Kanouté kutokea Mali, ambapo Chama alitangazwa kwa mshindi wa tuzo ya mchezaji bora Simba Sport Club akipata kura nyingi zaidi ya Ousmane Sakho na Sadio Kanouté. Sasa kwa kuzitazama basi comment ambazo tayari wadau wamekwisha kuziweka hapa basi kupitia kurasa hiyo Simba Sport Club moja kwa moja, basi inaonekana this time kuna uwezekano mkubwa sana hiyo tuzo ikaenda kwa MOSES PHIRI, ambapo wadau wengi wameonekana kumtagi MOSES PHIRI ama kumtaja MOSES PHIRI kama ndo anastahili kuchukua tuzo hiyo, ambapo tu hii inaonyesha mapema kabisa amekwisha kuwapiga chini Clatous Chota Chama pamoja na Mzamiru Yassin. Moja kwa moja tuende tukazitazame comment and then tuone kama ni kweli ameweza kuwapiga chini. Anaitwa Ibra Salim anasema Chama atatusamehe this time, lakini huyu mwingine anaitwa Skobera anasema kwamba acheni kupoteza muda, mpeni Chama hela yake. Huyu mwingine anasema kwamba anaitwa Mwakamaiko anasema Phiri Moses. Huyu mwingine anaitwa I am Dam anasema kwamba Phiri anastahili. Anaitwa Hassani Yahaya anasema MOSES PHIRI. Anaitwa Naisri Richard anasema hii moja kwa moja kwa Phiri. Huyu mwingine hapa anaitwa Ali Masila anasema kwamba kura yangu kwa General MOSES PHIRI. Huyu anaitwa Maiji Lodge anasema kwamba MOSES PHIRI Jemedari Saluti. Anaitwa Baba Yega anasema about time Phiri apate heshima yake. Huyu mwingine hapa anaitwa Bobu Dula Simba Ulanga anasema kwamba MP mpe MOSES PHIRI Military Police anastahili. Huyu anaitwa Life of Zoo anasema kwamba Phiri tu hapo. Huyu hapa anasema kwamba huyo Chama atawaua fundi sana. Huyu mwingine anaitwa Janet anasema Phiri.
Huyu anasema Mzamiru ameuliza. Huyu mwingine hapa anasema anaitwa Zeko Wisimba anasema kwamba hapa nampa General Moses Phiri. Huyu anaitwa Iyo Kido anasema Phiri. Huyu anaitwa Masha Love anasema Moses Phiri. Huyu hapa anaitwa Nene anasema zamu ya Moses Phiri Mr Smile. Huyu hapa anaitwa Bensmon anasema Chama sorry for that. Umechukua sana nao Moses Phiri apewe chake, kapambana sana japokuwa kulikuwa na changamoto toka kwa Zorani but haikumfanya ashindwe kufanya kazi. Big up for you Moses Phiri. Huyu hapa anaitwa Official Wiz anasema askari wa zamu Moses Phiri. Huyu anaitwa Godfrey anasema kwamba Phiri, anasema Moses Phiri. Huyu mwingine anasema kwamba anaitwa VJ Cholo anasema kwamba Phiri na mkimnyima mzungu ndio apate pasi tena kwa Chama. Huyu mwingine anasema anaitwa Brett anasema safari hii General Moses apewe General Moses Phiri maana amestahili. Huyu hapa anasema Phiri. Huyu anaitwa Lulu anasema Chama. Bana, huyu hapa anasema Phiri. Kwa kutazama haraka haraka basi hapa kunaonekana basi Moses Phiri ameweza kutajwa na wengi sana wametamani Moses Phiri ndiye apate tuzo hii. Huyu hapa anasema Phiri, anasema General saluti. Huyu hapa anasema General Moses Phiri. Haya bana, huyu anasema nguvu moja. Huyu hapa anasema kwamba Chama pumzika kidogo, awamu hii ni Phiri Moses. Huyu hapa anasema this time let's vote for Phiri, anaitwa Sero. Anasema Moses Phiri on fire, anaitwa Official Ngalia JR. Huyu mwingine anasema MP. Huyu mwingine anasema kwamba yani akimaanisha Moses Phiri. Huyu mwingine anaitwa Liza Msafi anasema Phiri. Huyu anaitwa Bosa Mkala anasema Phiri. Moshi Misanga anasema moja tu Mzamiru Yassin. Haya, huyu hapa anasema kwamba Phiri apewe tu. Huyu hapa anasema number don't lie ni Phiri. Huyu hapa anasema sasa ni mpeni tu jenerali. I say hapa mimi sidhani kama Simba Sports Club wana haja basi ya kuendelea hata kuangalia sijui imekaa vipi. Hii moja kwa moja tuzo hii nadhani itaenda kwa Moses Phiri na atakuwa tayari kashamwangusha kwa kishindo Clatous Chota Chama pamoja na Mzamiru Yassin, kwa kuwa asilimia kubwa basi wameweza kumtaja Moses Phiri kama ndiye anayestahili tuzo hiyo. Wewe ambaye unaitazama Dream Online TV this time unaniambia nini ama unasemaje? Apewe Phiri, apewe Chama ama apewe Mzamiru? Una nafasi pia kuniambia hapo chini kunako comment section. Hii hapa ni Dream Online TV Sports Lady Rehema Kavishe, nilikuwa nikirindima viwanjani na moja kwa moja basi natia nukta ili kwenda kukutafutia nyingine na kukusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV.